Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Fupi ya Chidi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza shukrani za kukushukuru ni nyingi sana. Lakini tulisahau pia Mheshimiwa Naibu Waziri hakuja peke yake, yuko mzee wetu Mwingereza kutoka Baraza la Sanaa BASATA. Nimefurahi ndugu MC umesema hapa, watu wengi wanafikiria BASATA ina upinzani kidogo na wasanii, lakini hapana. BASATA iko rafiki sana. Kama wewe msanii pia utaitengeneza kirafiki. Mara nyingi tuna participate kwenye matatizo sana, ndio tunataka tusaidiwe. Ukikosa permit ya kurudishiwa kwenye kusaidiwa unakuta tunalalama, lakini BASATA iko mazingira rafiki, inapokea maoni na inahitaji ushauri wetu wasanii. Kwa hiyo ningeshauri pia wasanii tuwe tunajikita kutembelea pale ni nyumbani kwetu. Mshaambiwa Baraza la Sanaa ni barazani, ruksa mtu yote kwenda. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri nashukuru, Mheshimiwa Mwingereza baba nashukuru kwa kufika. Najua kuna ratiba zingine zitaendelea, lakini namshua huku nasikia cherehani zinaunguruma sana Chidi. Na sasa ningechukua nafasi hii kabla hujaendelea na mambo mengine, nimkaribishe Mheshimiwa Mwingereza kutoka Baraza la Sanaa BASATA, ambaye hawa ni sekta ambayo inatupaga vibali vya kufanya hizi shughuli, aseme machache kisha atamkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye kuzungumza. Nadhani tutakuwa tumefuata taratibu nzuri, kisha baada hapo mwenyewe CEO wa Suti Bega atatutembeza tuone namna gani anafanya kazi zake, atuoneshe kama kuna sample mbili tatu za suti, lakini kama anaweza akatufanyia introduction kwa baadhi ya wafanyakazi wake na tuone kiwanda, maana nasikia kiwanda kama kinashona shona huko.
Tuongee swala la
Shukuru kwa kufika. Leo nimegeuka MC, juzi tulikuja pia kwenye shughuli yetu kama hii. Lakini leo tuko hapa kwenye tukio la kumuunga mkono ndugu yetu ambaye anaitwa Chidi Designer, lakini sasa hivi amefungua TV yake inaitwa Suti Bega. Huyu ni kijana ambaye alikuwa anafanya mambo ya kuandaa fashion za nguo mbalimbali, suti na mavazi mengine mbalimbali. Na sisi wasanii ni moja ya watu ambao tumekuwa tukivishwa sana viongozi na sekta sanaa mbalimbali, watu wamekuwa wakipendeza na kuvaa na kuonekana maridhawa. Lakini kutokana na mavazi na kwenye ulimwengu wa fashion akaona haitoshi, akaamua kufungua na fashion yake nyingine ya kuleta TV ambayo inafanya kazi online. Na kama unavyojua mheshimiwa, siku hizi tuko kwenye ulimwengu wa digital. Tukisema digital maana yake dunia inaona na kusikia. Siku hizi unaweza ukafanya jambo dogo lakini ina spirit out kwa ukubwa sana, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa digital, tunaongozwa na digital, tuko kwenye ulimwengu wa digitali na ndio dunia inapokuendea. Lakini cha kwanza ni kushukuru kwa kufika, lakini sina mengi ya kuzungumza, labda ningemkaribisha CEO mwenyewe Chidi atupe brief fupi na story fupi ya kampuni hii, lakini taasisi hii na TV hii leo na nia na dhumuni. Mheshimiwa Bwana Chidi, karibu sana.
Jamani, kwanza ninayo furaha kutokana na wingi wa watu ambao wamenizunguka leo hii. Jipigeni makofi kwanza. Lakini samahani, nikae. Nimewaita watu hapa au nazindua hii ofisi yangu pia. Vijana mnatakiwa tufanye kazi, tujitume, tupambane. Ukipambana serikali itakushika mkono. Serikali haiwezi kukushika mkono kama ukiwa hupambani wala hujitumi. Kwa lazima tujitume, tupambane na tufanye kazi kwa moyo mmoja na kwa jitihada. Ina maana serikali itakuona, itakushika mkono na utafika mbali, utashika na wenzio. Shukrani zangu zimwendee mheshimiwa wangu pia, mlezi wangu, mshauri wangu, Mheshimiwa Juliana Shonza. Amenishika mkono, amenisapoti, amenishauri vitu vingi sana mpaka hapa nilipofikia. Na leo hii Chidi Designer na kampuni ya Suti Bega, vile vile na kampuni ya Suti Bega TV ambayo ni online. Sina mengi manake furaha inanifanya nishindwe hata kuongea.
Kuongea nacho pia ni kipaji.
Kuongea nacho pia ni kipaji. Haya mambo anaweza msigarabia. Jamani, kwa nilipotoka mpaka nilipofikia sio miujiza, ni jitihada za kazi. Kwa nilipotoka mpaka nilipofikia, kuna muda mwingine mpaka najishangaa hivi ni mimi? Lakini ni binadamu ambao pia wameamua kunishika mkono, wameamua kuniunga, ikiwemo ndugu yangu MC Garabi, ndugu zangu wengine kina BARNABA, ndugu zangu wengine wengi kina Papa. Nishukuru sana tena sana na sana na sana. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru pia na kumkaribisha ndugu yangu MC Garabi aongee mawili matatu, niwakaribishe na wengine ili kila mmoja aongee kuhusu kazi zangu au maisha kwa ujumla.